Mwathani agocwo.
Amen.
Kuheshimishwa, ambia mwenzako kuheshimishwa katika mbingu kupitia neno.
Kuheshimishwa katika mbingu Kupitia neno.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo naona ni muda mzuri mnenaji achukue nafasi ambayo Mungu atampea kwa muda mchache sana, kwa sababu tunahitaji neema ya Bwana itiririke mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wacha tu appreciate kwa makofi.
Amen.
Tunapomwachilia mnenaji. Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hiyo ni yetu. Haleluya. Hiyo ni yetu. Mwathani agocwo.
Amen.
Naona kuna viongozi ambao wamefika. Pole sana kwa kuchelewa, sababu tumekula na tumekunywa kile ambacho tulikuwa tunakula. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo poleni sana na Mungu awakumbuke. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mjisikie mkiwa huru na mkiwa na amani katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Najua kuna mnenaji ambaye watakuwa pamoja na Reverend Muchiri ambayo itachukua dakika kidogo, ambaye ni Evangelist David Kariuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tumepangwa hivyo na naona hakika inaenda vizuri. Kwa hivyo Kariuki, msaidiane na kutafsiri kwa lugha ambayo itaeleweka kwa jina la Yesu. Karibu sana Evangelist Kariuki. Tupigieni makofi anapokuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Karibu sana.
Amen. Hallelujah. God is good.
All the time.
Nakaribisha tu mchungaji Reverend baba yangu tuweze kusongesha. Amen. Salimia jirani kumwambia kusongesha. Katika jina la Yesu. Amen. God is good.
All the time.
God is good church.
All the time.
Wacha tuseme kama watu wamebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Salimia jirani kumwambia sina kisirani. Leo nimebarikiwa.
Sina kisirani mfano.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jisikie ukiwa huru katika nyumba ya Bwana.
Sikia ukiwa huru.
Kwa maana hapo utakula na utakunywa na ubebe nyumbani.
Tondu haha ũkũrĩa no ũnyue na ũkue kĩgĩna.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Bwana wetu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ngai arogocwo.
Basi sitaki kupoteza muda kwa sababu wainjilisti ni wale tuna mnawajua.
Ndirenda kũrĩa kahinda Tondu wainjilisti nĩ andũ a kũrĩa mahinda mũno.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Najaribu kumaintain kwa sababu ya neema ya Bwana.
No tondũ twĩ nawe haha nĩngũthiĩ ngĩgũkunyakunyaga.
Amen. Patia mtafsiri wangu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, napenda sana.
Salimia jirani kumwambia karibu katika neno.
Mnakaribishwa kwa neno.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Amesema ako sawa.
Aroiga nĩ mwega.
Na sisi tumezoea tukihubiri tunahubiri na nyinyi. Hamna namna gani?
Na ithuĩ tũhunjagia hamwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Uguo ndauga amen ukauga amen.
Nikisema amen unasema amen.
Hallelujah ukauga hallelujah.
Nikisema haleluya unasema haleluya.
Ũguo nĩguo kwagĩrĩire.
Hivyo ndivyo inavyofaa.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Jina la Bwana liinuliwe.
Koguo mũthenya wothe wa mũthenya mũrathime.
Siku ya leo ni siku ambayo umebarikiwa.
Nyuma kũndũ gwĩtagwo Kisiriri.
Nilikuwa kule Kisiriri kupeleka ujumbe pale,
Gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai. Na ndoka ihenya mũno ndikahĩtĩrie my chairman.
na nikakimbia mbio nisikosee kiongozi wetu,
Tondũ nĩatũkunyangaga mũno rĩmwe.
kwa sababu yeye huwa anatuchuna sana.
Nginya ndinahũra karatũ rangi wega ngĩũka.
Na
Ndinahũra karatũ rangi wega.
Alikuwa unajua huko ni mchanga wa shambani, so ndio sasa unaona vile yako.
Ũguo mwadimoni understand.
So mpende tu vile alivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
No gũtĩkuga tũtikũhunjia kiugo kĩa Ngai.
Si kusema ya kwamba hatutahubiri neno.
Tondũ Ngai witũ ndaikaraga iratũ-inĩ.
Maana Mungu hakai kwa viatu.
Ngai aikaraga ngoro-inĩ cia arĩa
Mungu anaishi kwa roho za watakatifu.
Ũcio mũiganĩte mwene aikaraga kũrĩ ngoro-inĩ cia arĩa
Mungu anaishi kwa wale ambao wanampenda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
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 Koguo tũtirĩ anyihanyihĩrĩru.
Kwa hivyo hatujapungukiwa.
Wega wa Ngai wĩ thĩinĩ witũ.
Wema wa Bwana umo ndani yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Naomba tuketi.
Rĩu gĩikare thĩ.
In Jesus name ubarikiwe sana.
Wakiweka ĩ.
Amen. Nataka tusome maandiko
Ndĩrenda tũthome ciugo cia Ngai
kwenye kitabu cha Ezekiel
thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel
chapter 3 verse 1
3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere.
Tuigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga.
Tusikie jinsi neno la Mungu linavyosema.
Na thimu ya kiugo kĩa ũmũthĩ,
Nakĩo kĩongo kana muoroto wa kiugo kĩa ũmũthĩ
yani theme ama ujumbe wa siku ya leo
kana ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ
inasema jiandae,
ĩroiga wĩharĩrĩrie,
kwa sababu mambo sio rahisi vile unafikiri.
tondũ maũndũ ti mahũthũ ta ũrĩa we ũreciria.
Haleluya.
Haleluya.
Salimia jirani kumwambia jiandae.
Ngeithia mũndũ hakuhĩ nawe wĩharĩrĩrie, wĩharĩrĩrie, jiandae.
Mwĩre wĩharĩrĩrie. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Wakati Ezekieli alikuwa anatumwa,
Hĩndĩ ĩrĩa Ezekieli atũmagwo,
hakutumwa tu hivi hivi,
ndatũmirwo oro ũguo tu,
lakini alipata na muda mwingine wa kujiandaa.
nĩaheirwo na kahinda kangĩ ga kwĩharĩrĩria.
Mungu akamwambia vizuri katika Ezekieli chapter 3 verse 1.
Ngai akĩmwĩra oro wega. Ũngĩthoma Ezekieli 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere,
Hebu nisomee tusikie vile neno linasema.
tareke thome nĩgetha mũigue ũrĩa kĩro kiugo kĩa Ngai kĩroiga.
Amen.
Akaniambia, mwanadamu,
Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho,
kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
Basi nikafunua kinywa changu,
Basi akafunua kinywa chake,
naye akanilisha lile gombo.
naye Mungu akamulisha lile gombo. Teremka hapo chini kidogo.
3.
Ehe.
Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
Ndipo nikakalia,
Ndipo nikalila.
ndipo nikakalila, ndipo nikalila,
Yes, nikalila. Ndio.
nalo
Nalo
kinywani mwangu lilikuwa tamu
li kinywani mwangu ilikuwa tamu
kama utamu wa asali.
kama utamu wa nini?
Wa asali.
Situhubiri pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utamu wa nini?
Kamũrĩo wake.
Ehe. Na hapa chini.
Number 4. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu.
Ndio. Haya, waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu.
5.
5.
Maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mengi mengine.
Maana wewe ati nini? Ehe. Haukutumwa kwa watu wa maneno mageni.
Okay, sorry. Haukutumwa wewe. Maana wewe hukutumwa kwa watu
Maana wewe haukutumwa kwa watu
wa maneno mageni
wa maneno mageni
ama wa lugha ngumu,
ama watu wa lugha ngumu,
bali kwa nyumba ya Israeli.
bali kwa nyumba ya nani?
Ya Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuteremke hapo kidogo.
6.
Kidogo tumalizie.
6 tunamalizia sasa. Si kwa watu wa kabila nyingine wenye maneno mageni na lugha ngumu,
Ehe. Eh. Ehe.
ambaye huwawezi kufahamu maneno yao.
Ehe. Ehe.
Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiliza.
Bila shaka. Ndio. Ehe. Kama ningekutuma kwa watu hao wa lugha ambayo ni ngumu, pengine wangekusikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu acha hapo kidogo.
Nimewachia na nimeshikilia.
Bwana ni agocwo. Hallelujah.
Yeah.
God is good.
Nĩ mwega.
Salimia jirani kumwambia mambo si rahisi.
Nĩ mũndũ wĩtũra rĩaku mwĩre maũndũ ti mahũthũ, maũndũ ti mahũthũ.
Hallelujah. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa anaandaa Ezekieli,
Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai athagathaga Ezekieli,
alimuita kwa mahali
amwĩtire handũ keheri-inĩ nĩgetha amũthagathage nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warĩ mbere yake.
ili aweze kumwandaa kwa sababu ya kazi iliyo mbele yake. Maandiko inasema ya kwamba akamletea gombo, gombo la chuo.
Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ, akĩmũrehera ngombo, kiugo kĩa ngombo
Yaani gombo ni kusema ni neno la Bwana.
yaani nĩ kiugo, nĩ kiugo, nĩ itũra rĩa kiugo kĩa Ngai.
Kule neno ashibe.
Kiugo kĩu arĩe kana itũra-inĩ rĩu arĩe na ahũne.
Maandiko inasema ya kwamba akaambiwa na Mungu, wewe Ezekieli, kula gombo ushibe, kwa sababu nakutuma sio kwa watu wa lugha ngumu,
Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, akĩrwo nĩ Ngai, we Ezekieli, werĩa kiugo ũhũne, tondũ harĩa ndĩragũtũma ti andũ mena ruga kana
ni wale wale tu.
no arĩa we ũmenyerete.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Wale Israeli.
O arĩa tu Isiraeli aroiga ũũ,
Yaani anasema ya kwamba, yani sikwambii ujiandae, sikwambii ujiandae, nikutume kwa watu wageni, lakini nataka ujiandae uende kwa wale wale tu.
ndĩrakwĩra wĩharĩrĩrie, ndĩrakwĩra wĩharĩrĩrie, ngũtũme kũrĩ andũ ageni nawe, no ndĩrenda wĩharĩrĩrie, ngũtũme kũrĩ o arĩa wale ũmenyerete andũ
Haleluya. Watu wakaidi,
Watu ambao hawasikii, Watu hawataki kuambiwa.
Andũ matendaga kwĩrwo. Ezekieli akĩrwo eharĩrie.
Ezekieli akaambiwa ujitayarishe, maana hapo hapo nitakutuma.
Tondũ o kũu kũu-rĩ, nokuo gũtũmwo. Geithia ũcio mũriganĩtie.
Salimia jirani yako, salimia jirani yako, mwambie hapo hapo ndipo utatumwa.
Mwĩre o kũu nokuo gũtũmwo. Halo.
Halo.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Mnakaaje kama mnanihurumia?
Mraikara na kabira njiguĩra tha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ngai
Sikwambii ya kwamba unajazwa roho utume mahali pengine.
Ndirakwĩra kũihũra na roho ũtũmwo kũndũ kũngĩ.
Ni kule kule tu.
O hau hau.
O kũu ũtendaga gũthiĩ.
Hapo ambaye hutaki kwenda, Bwana anataka usimame hapo, kwa sababu utakapokubali yule Mungu aliyekutuma atakupea nguvu
Nĩkuo Ngai arenda ũrũgame. Tondũ wetĩkĩra kũrũgama kũu, Ngai ũrĩa ũgũtũmĩte kũu nĩegũkũhe hinya ya wa gũtoria, wa gwĩtiria na irumi ciao, irumi ciao.
wa kushinda, wa kustahimili, yaani na laana zao, Laana zao.
Ngai ũyũ witũ nĩegũkũhe hinya wa gwĩtiria ũguo marakwĩra.
Mungu wetu atakupa nguvu wa kustahimili vile wanavyokuambia.
Geithia ũcio mũriganĩtie mwĩre yes.
Mwambie ndio.
Yes. Haleluya.
Yes.
Hiyo mimi nataka watu wanaongea.
Nyendaga andũ mekwaria niĩ.
Ukikataa na kupatia mic uendelee.
Wona wakirĩra ũkũnengera kameme gaka nayo memereke.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani arogocwo.
Ukiteremka hapa chini, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ezekieli, hawa watu ambao unakuta,
Waikaikũrũka hanini kĩanda, ciugo cia Ngai iroiga ũũ, Ngai akĩra Ezekieli, andũ aya ũgũkora,
utakuta watu wanakukazia sura,
ũgũkora andũ marakũmeria thura,
watu ambao hawataki kusimama na wewe.
Andũ matekwenda kũrũgama nawe.
Naye Bwana akamwambia, lakini nani Mungu wako nitaweka sura yako kuwa ngumu mbele yao.
Nake Ngai akĩmwĩra, no rĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩngũtũma
Utakausha sura yako, utakausha sura.
nĩngũmia thura yaku, Nĩũkũmio thura.
Wakijibu hii,
Wana
Bwana litukuzwe. Hakuna kukosea, hakuna kukosea.
Gũtirĩ kũhĩtia, Mũndũ ũngĩhĩtia, rũgama hau Wone ũrĩa Ngai egwĩka.
Wewe simama kwa mpengo, uone ile Bwana atafanya. Haleluya, hey. Haleluya. Nakwambia baba, si rahisi vile unafikiria.
Maũndũ ti mahũthũ ũguo ũreciria.
Kama utaenda uko msoft msoft,
Okorwo ũrathiĩ wĩ mũndũ mũhũthahũthũ oro ũguo, Mũgate wa rũmbandi hau Wa kũmumunya.
mambo si rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ni magumu, lakini there is God in heaven atakayetutia nguvu.
Maũndũ nĩ maritũ, no rĩrĩ, kwĩna Ngai matu-inĩ ũrĩa ũgũtwĩkĩra hinya.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ona Ngai
Nataka nimalizie na neno kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 7.
Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na kiugo ibuku rĩa Thaburi 20 mũhari wa Haleluya.
Haleluya! Hiyo ndiyo neno tutakayemalizia nayo na tutasimama naye kwa sababu Jehova yuko upande wetu.
Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũkũrĩkĩrĩria nakĩo na tũrũgame nakĩo tondũ Jehova e mwena witũ, ĩni e mwena witũ.
Salimia jirani yako, mwambie Yesu yuko upande wetu, hata kama hataki msalimie kia nguvu.
Onakorwo ndenda kũgeithĩka, mũgeithie biũ. Salimia.
Ũramwĩtigĩra?
Kama unamuogopa, Unamuogopa?
Ũramwĩtigĩra? Yeah. Msalimie, mwambie nisikuogopi,
Mũgeithie mwĩre ndiragwĩtigĩra niĩ.
nimejazwa na nguvu.
Njũrĩtwo na roho na hinya wa Ngai.
Haleluya.
Amen.
Inasemaje? Psalms 20 verse 7.
20 verse 7
Naam.
inasema hawa wanataja magari na hawa farasi,
Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi
bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Sema haleluya, haleluya. Salimia jirani kumwambia hatuwaogopi.
We tũtiragwĩtigĩra.
Hawa wanataja magari na farasi, hatuwaogopi.
Aya magwetaga mbarathi, tũtirametigĩra.
Jina la Bwana litukuzwe.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Maandiko inasema ya kwamba zamani zile, wakati kulikuwa na vita, walikuwa wanatumia magari na farasi.
Ciugo cia Ngai iroiga ũũ, matukũ ma tene rĩrĩa kwarĩ mbara-inĩ, mahũthagĩra ngari na mbarathi,
Yaani watu wakiwa na gari na farasi walikuwa wanatembea, wanakimbia mbio, wanatorokea vita, kwa sababu wanajua farasi sio kitu kizuri.
maticaga na ngari na mbarathi, mateng'eraga ihenya makĩũrĩra mbara, tondũ me igũrũ rĩa mbarathi ti kĩndũ kĩega.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Farasi ni mnyama wa kiburi.
Yaani mbarathi nĩ nyamũ ĩihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo.
Haleluya. Farasi ni maringo.
Mbarathi nĩ ya mwĩtĩo.
Haleluya.
Ĩni
Farasi itakaye kubeba vitu ngumu.
mbarathi nĩ ĩragũkua indo nditũ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani
Bwana.
Kuona Mwathani.
Lakini wakati